Mie mamkwe.
Karibu.
Mamkwe, naomba tuende nyumbani upesi, mwanangu kazidiwa.
Kwema lakini.
Mamkwe si kwema. Mwanangu kazidiwa sana mamkwe.
Subiri kidogo kwa maliza kufutari.
Mamkwe nakuomba kwanza twende lakini.
Ah, lakini twende.
Twende mamkwe kwanza twende.
Jamani mwanangu kazidiwa. Jamani mwanangu.
Ah.
Hiyo ndio hali halisi.
Ah, Bi Rahma ilikuwaje?
Jamani. Mwanangu kazidiwa jamani jirani. Jirani mwanangu kazidiwa mimi.
Vipi jirani? Kashukuru nini mtoto?
Msogeze huko.
Mpakate babake, mpakate mtoto kidogo. Hebu tutafute, nguo tutie maji kidogo.
Bismillah.
Jamani mwanangu.
Ndio.
Nyamaza jirani, ndio mtihani.
Nyamaza nikia nyamaza.
Stamili, stamili.
Patikana mtoto anapomwa kama hivi msomee. Wewe sio unalia tunalia.
Msomee kidogo jirani, msomee, usilie, kilio hakisaidii kitu.
Bismillah. Naam.
Msomee bango, msomee. Mitihani jirani, nyamaza.
Bismillah.
Nyamaza jirani, nyamaza jirani. Nyamaza baba.
Bismillah.
Hana neno, atatulia Atatulia tu, hana shida.
Anamta. Anamta.
Jirani mwanangu.
Atatulia.
Tamam.
Jirani nyamaza, nyamaza, usilie. Atatulia.
Bismillah.
Atatulia, mwache babake amsomea, nyamaza, atatulia. Mitihani.
Jamani mwanangu.
Usilie, usilie. Usilie, ndo mitihani mama. Ndo mitihani mama, usilie.
Jamani.
Ba, hebu njoo kidogo tuzungumze.
Jamani mwanangu.
Njoo tuzungumze kidogo mama.
Jamani. Mume wangu mwanangu.
Haya.
Jamani.
Haya. Bankwe.
Naam.
Nikuita hapa leo mtoto anaumwa.
Ni kweli mkwangu mtoto anaumwa sana. Sana tu.
Kwa hiyo cha kufanya utafute njia mbadala.
Njia mbadala kama hivi mama kwangu.
Tuende kwa wataalamu, la sivyo mtoto utamkosa.
Kwa kweli mamkwe ile nalo wazo kwa sababu bado sisi tumeenda naye hospitali tu. Lakini kwenye masuala mengine njia mbadala sijui hatujai kwenda huko. Acha nishauri mke wangu. Nimsikilize atakaloniambia na yeye tutamwomba Mungu kwenda huko.
Sawa, kapangeni tena mpange, kwa sababu si wanawake, pengine anaweza asiamini, lakini hata kama hatuamini, we toka, watafute njia mbadala.
Asante mkwangu inshallah. Asante.
Mimi naenda, lakini takalojiri utanipigia simu. Tuko pamoja.
Sawa. Sawa, asante, karibu.
Haya, ina shida. Haya, asante.
Haya, asante.
Ramadhani, Ramadhan, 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 mwezi umeshushwa na Mwenyezi Mungu. Oh, ni mwezi wa rehema.
Mama vipi?
Ah, mimi ndo natoka mwanangu. Naona jua lishakaza sasa hivi. Nimekusubiri muda mrefu hujatokea mwanangu.
Ni kweli mamangu, ilikuwa nipo kwenye pirika kidogo hapo, lakini sasa mama, mbona jua kali? Wacha nipe mimi tu niwahi mara moja hapo.
Hapana, wewe nenda kafanye kazi zako, mimi naenda. Kwa sababu mambo mengine huwezi.
Haya sawa, haina shida.
Haya, inshallah, tutaonana nikirudi.
Haya inshallah. Safari njema.
Inshallah.
Waislamu tumeshushiwa, tumeshushiwa. Usifanye masiara Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani.
Saumu. Saumu. Unafanya nini huko?
Naam.
Leo wewe ndi sokoni?
Naenda mama.
Ah, fanya wende, maana leo pisho yenyewe na njugu mawe. Unajua njugu mawe zataka moto mdogo mdogo. Akijimchazo ulitie jimoto mpaka.
Haya sawa.
Na hivyo ukienda sokoni usichelewe, upite kwa Rahma kidogo ukamwangalie. Kwa sababu hali ya mwanae ilikuwa si nzuri. Kwa sababu mimi nataka nisome saa hizi, niswali kabisa na dhuha, nikimaliza nifue. Kwa hiyo mwambie nitakuja jioni.
Haya sawa mama, nimekuelewa.
Na basi jikaze usichelewe.
Haya sawa mama, nimekuelewa.
Ni mshazoea kupika mapishi, mtu akipika njugu mawe jimoto huu azivi vizuri vile.
Samahani kidogo. Naitwa Inspector Rundo kutoka kituo cha kati hapo. Kuna maneno mawili matatu naomba kidogo nisaidie, nataka nikuulize.
Sasa inspector, sasa mimi nahusika na nini na maongezi yako?
Ondosha hofu. Wewe ni mwenyeji hapa eh?
Huu mtaa wangu mimi mwenyeji hapa mwenyeji yani hapa wewe mwenyewe tu yani.
Kama unavyojua sisi ni walinzi wa raia pamoja na mali zao. Kwa hiyo tunapambana juu ya masuala kama hayo. Sasa nilikuwa nataka nikuulize kidogo. Katika huu mtaa haujaona sura ngeni labda kuingia ingia, kutembea tembea, kupita pita?
Ramadhani, Ramadhan, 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 mwezi umeshushwa na Mwenyezi,
Asalamu alaykum shehe. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukizingatia haya mazingira ni mazingira ya kula na kunywa, utaenda kujibu nini kwa Mungu shehe wangu?
ni mwezi wa rehema, ni mwezi wa kuchuma.
Shehe, mimi nilijua umevaa kanzu na kofia nikajua labda wewe ni mtu mmoja mstaarabu sana. Lakini kumbe kichwa maji. Sasa wewe unaanza kuniuliza mimi natoka wapi huko, sijui narudi kula, na wewe una uhakika gani kama narudi kula huko? Au wewe tulikuwa wote huko?
Sura ngeni hapana.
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 Kweli?
Na uhakika sijawahi kuona sura ngeni hapa.
Okay. Nadhani unaelewa kuwa hapa juzi kati hapa pametokea matukio ya mauaji.
Ya, naelewa.
Unaelewa?
Lakini zaidi hapo sifahamu kitu. Nafahamu mauaji.
Kwa hiyo ufahamu chochote juu ya swala hili?
Ndio.
Kweli?
Ndio, naelewa hivyo.
Naomba usinifiche kwa ile kijana, kwa sababu kama unavyojua sisi hatupendi yani mali za watu ama roho za watu yani ziwe zinapata shida ama zinapotea. Kwa hiyo basi naomba ushirikiano kwa hili. Kama kuna lolote ambalo unalifahamu na unalijua, naomba ushirikiano wako kabisa. Ila namba zetu nadhani unazijua, ofisi zetu pia unazijua nadhani.
Ndio.
Kama utapata chochote kile ambacho kinachohusiana na swala hili, naomba tafadhali usisite kuja katika ofisi zetu.
Sawa, takuja lakini mkijitambulisha ambaye mko mnatushtua afande, si unajua tena.
Au sio na wasiwasi, sio na wasiwasi kijana. Basi tuko pamoja?
Ah, sawa, asante sana.
Sawa sawa.
Mtaa mzima anajua kwamba ile ni sehemu ya walevi, na muonekano wako tu unavyoonyesha ni miongoni katika wale.
Maeneo yanaonyesha nini? Wewe shehe vipi? Wewe unajua ibada wewe? Wewe unajua ibada? Au umeanza leo kufunga? Wewe shehe vipi bwana wewe? Nyie vishehe nyie ndo mnakuwa wachawi nyie. Wachawi wakubwa mnajitia makanzu na makofia. Mnajifanya mashehe kumbe mashehena. Wewe vipi bwana? Afu sikia, siku ya pili ukiona isura basi naomba uipite kama kituo cha polisi. Ushasikia? Sio kila mtu unayemuona ni wa kumsimamisha simamisha tu na kumpa dawa zako hizo.
Nisamehe shehe wangu, lakini hakika ukumbusho unafanya kuamini. Kwa hiyo mimi nimekukumbusha.
Ukumbusho gani wewe? Kamkumbushe baba yako huko. Wewe vipi bwana wewe?
Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, Ya Ramadhan, ni mwezi wa kufunga. Waislamu tumeshushiwa, tumeshushiwa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Mariam.
Naam.
Hivi Mariam, wananipita kama hunioni?
Jamani, kwani si nimekusalimia? Nimepita nimekuona nimekusalimia.
Hata kama, lakini tambua Mariam, mimi ni mume wako. Haupaswi kunipita kinamna hiyo. Ulipaswa upite hapa ikiwa katika heshima zote kama mume wako.
Mume wangu. Ulikuwa mume wangu, ila sio mume wangu tena. Kumbuka mimi ni mkuu wa mtu na siwezi kurudiana nawe hata ikitokea nimeachwa kwa vitendo ambavyo umenifanyia.
Mariam, unajisaulisha. Neo wako ni usahau. Hivi tumeishi miaka mitatu mimi na wewe. Unataka kuniambia leo hii umesahau yote? Na unataka kuniambia mimi si mume wako? Ila hali tumefanya mambo mengi sana mimi na wewe. Unataka kuniambia huo mwezi mmoja tu Na hata mwezi hujafika. Unataka kuniambia huyo alokoa ana thamani zaidi kuliko hata mimi tulioishi miaka 3? Unajidanganya na wala sio kweli. Naomba unielewe Mariam. Mimi bado nitaendelea kuwa mume wako na bado nakupenda. Tafadhali naomba unielewe.
Ndiyo, ananipenda mno, ananijali, ananithamini na ananionyesha heshima kama mke. Tofauti na wewe. Unajua kwake nimeona vingapi? Nimeona vingi ambavyo ulikuwa hujawahi kunifanyia. Umesahau ambao ulikuwa unanifanyia, eh? Maumivu uliokuwa unanipitisha. Kwanza kumbuka, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua hilo? Na hapa nilipo naelekea kwenye muhadhara. Kwa hiyo wewe tambua hilo tu. Thamani yako imebadilika. Thamani yako uliokuwa nayo kwangu imeondoka. Kwa heri.
Mariam. Mariam. Huyu mwanamke amepata na nini? Kwa hiyo ndo hataki kunielewa. Ila acha tu. Ila naamini na huyo alionaye hawatadumu.
Nilikuwa na rafiki, tulicheka pamoja, tukashinda na njaa, tukagawana hata robo. Lakini rafiki moyoni kumbe ana wivu, lakini rafiki moyoni kumbe ana wivu. Akiniona ninapanda juu, anaanza kunisifu mbele, kumbe nyuma ananidharau kivivu. Alikuwa karibu kama ndugu, lakini maneno yake yalikuwa sumu, yalikuwa sumu. Akiniona nafanya jambo zuri, anatafuta njia ya kuniangusha. Kimya kimya, si utani. Rafiki, rafiki,